Shemeji, na leo tena umekuja chumbani kwangu, maana kwamba unataka tena mchezo.
Shemeji, si nilishakwambiaga kuwa wewe ni mtamu.
Tunakoenda hakika kabisa lazima blaza atausanukia huu mchezo, maana hii tunavyomvizia vizia, kuna siku tu atatuwekea mtego na atatunasa. Sitaonekaneje hiyo siku?
Eh, bwana we, kaka yako tatizo lake ni dogo sana.
Tatizo lake ni dogo sana. Tatizo gani hilo?
Kaka yako bwana, tatizo lake beki hazikabi vizuri, tofauti na wewe.
Ona sasa, we lengo lako ninajua tu unataka utuchanganye, kwa sababu siku ya kwanza ulikuja ukasema sijui chumbani kwenu kuna panya, unaogopa kulala peke yako, ndio yakatokea kama vile yalivyotokea. Leo hii tena unakuja unasema braza beki hazikabi, nishike lipi na lipi niliache?
Jamani Kibwidu, mbona unajielezea sana leo hii? Vipi, au mechi haipo? Na unajua kabisa hizi nafasi tunazopata ni golden chance, huwa hazitokei mara kwa mara.
Hapana, kwa kweli shemeji yangu ana mimi nimechoka kumsaliti blaza, ninaomba tu tulie naye, na mimi huenda nitapata mwanamke wa kumuoa.
Kibwidu, ina maana kuwa unataka ujisafishe leo hii? Mimi siwezi kukubali hii hasara, lazima tuigawane wote.
Hapana shemeji yangu, unajua muda mwingine matendo ya huruma yanakuingia. Vile nikimwona blaza yangu jinsi anavyotuchekea, anavyotuchangamkia, huwa namuonea huruma sana. Yaani huwa naona ni kama vile tu anachezea nyoka.
Yaani wewe siku zote hizi tunashiriki pamoja, lakini leo hii unajifanya oo, mara nitulie na braza, mara unataka uoe mwanamke mwingine.
Hapana, hapo kwenye kuoa mke mwingine umeninukuu vibaya. Nimesema hivi, ninasubiri labda nipate mchumba wangu.
Sasa basi, huku unaendelea kusubiri mchumba mwingine, uendelee kutafuta uzoefu kwangu, ili siku ukipata mchumba wako usikosee. Hapo vipi, tunaendelea au hatuendelei?
Du, kwa kweli hapa blaza atanisamehe tu, na nimeamua kuongeza kabisa muda wa mazoezi mpaka nitakapooa.